Wakenya ama watu wamekuwa wakiishi maeneo ya Kisii kwa zaidi ya karne moja kama jamii ya Wanubi.
Historia ambayo wanaiweka kuwa sawa na wenzao wanaoishi katika mtaa wa Kibra hapa jijini Nairobi,
Lakini kwao wengi wanaoishi kijiji cha Nubia hawana stakabadhi muhimu za Kenya.
wengine wakizeeka bila stakabadhi hizo.
Naam, kwa sasa matumaini yao ni kuwa serikali itawatambua angalau washiriki uchaguzi mkuu miezi 6 ijayo.
Crispin Otieno anaarifu zaidi.
Na mimi nilikuwa na 35 years. Sina ID. Nilikuwa naomba tu serikali. Hata birth certificate sasa, birth certificate sasa ndo ngumu sasa. Hata ukienda hapa hivi county.
Mtu akizaliwa lazima anapewa nini? Anapewa birth. Lakini wake wetu, watoto wetu wakienda wanaambiwa others.
Kwa zaidi ya karne moja, kijiji cha Nubia kimekuwepo hapa eneo la Nyanchwa, kilomita 7 magharibi mwa mji wa Kisii. Wakazi wakijitambua kuwa Wakenya, lakini wasiotambulika na bila stakabadhi. Tukifuatia kufahamu zaidi, wakazi hawa wanatuelezea historia yao walipofika nchini kabla ya muongo wa 20, walipoletwa na wakoloni kutoka mji wa Juba nchini Sudan. Said Ali ni mmoja wa wazee wa jamii hii ya Nubia.
Nilizaliwa mwaka wa 1942. Basi baba yangu alitoka Sudani mwaka wa 1896. Basi mzee alikuwa kijana kidogo. Mzee alikuwa akiniambia, wewe naona hii area yote hii hapo hivi mpaka huko kwa mtoni huko ilikuwa hakuna manyumba upande yote, hata mlima hakuna manyumba.
Licha ya kuishi hapa kwa miaka mjini Kisii, bado wanahisi kutengwa. Zena Babala sasa ana miaka 65 na alizaliwa hapa.
Niko na watoto, niko na wajukuu, lakini sasa tuko kwa shida ya Nubia hapa. Hata kama watoto yetu wanataka kitambulisho, watafanya vetting, na hiyo vetting kitambulisho hiyo mabarua za vetting zitarudi.
Kwa Abdurrahman Ramadhan mwenye umri wa miaka 35, naye anatuelezea safari yake ya kupata kitambulisho anayosema kuwa haijazaa matunda.
Nilikuwa naomba serikali tujalie bana hata tukue na ID.
Kwa miaka mingi wamekuwa wakiwasilisha malalamishi yao kwa serikali ili kutambuliwa na kupewa nafasi ya kuishi bila hofu, kumiliki ardhi, kuhama au hata kuweza kusafiri.
Kuna wazee wetu ambaye walienda mpaka Nairobi wakamit mpaka Swazuri. Walipomit Swazuri wakarudi, wakatuambia Swazuri atakuja. Swazuri akakuja, akatembelea hizo sehemu zote, ikapatikana hizo masehemu ziko majina ambazo ni za Wanubi. Sasa ikapatikana hapa Kisii jina ni moja. Wakienda Nairobi wazee wetu wanapata jina ya mwenye anamiliki saizi hiyo ardhi ndio iko hapo, na jina kama ya babu yangu ambayo ilikuwa kwa hiyo ardhi iko chini.
Hata maandamano kulalamikia hali hii haijaonekana kutingisha serikali.
Hii process ambaye tumelazimishwa ya vetting, tunaona hiyo ni kinyume na sheria, ni ubaguzi, tena ni unfair, iko very unconstitutional, tofauti na jamaa zingine.
Ukiangalia population yetu as a community imerudi chini sana, kwa sababu unapata like we are forced to inject names like from Kisii, Luhya and other tribes for our documentation to be a bit easy.
Sheria za Kenya ziko wazi kuhusu mtu yeyote anayeolewa au kuishi Kenya kwa muda mrefu mwenye nafasi ya kutuma maombi kuwa raia wa Kenya.
Bali hata sisi saa hii hatuna uwezo, hata mtoto akisoma mpaka degree gani atakaa naye ndani ya nyumba, kitambulisho hakuna, akienda anarudishwa, mwaka anapita, mwaka ingine. Sasa hiyo mtoto nitamfanyaje?
Licha ya kuishi katika eneo hili kwa miaka na mikaka, wenyeji hapa wanazidi kutoa wito kwa serikali kuweza kushughulikia maslahi yao, kwani hofu yao kwa sasa ni huenda wengi wasihusike katika uchaguzi mkuu ujao kutokana na ukosefu wa stakabadhi muhimu za serikali. Juhudi zetu za kupata kauli ya kamishna wa kaunti ya Kisii Alan Mashari kuhusu madai ya jamii hii Zimegonga mwamba, kwani alitaka apewe muda zaidi kujiandaa. Kwao siku 182 kabla ya Kenya kushiriki uchaguzi mkuu, wana matumaini kuwa serikali itasikia kilio chao na kuwapa angalau vitambulisho nao kuchagua viongozi Agosti 9. Crispin Otieno, Runinga ya Citizen.